Barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, ilifungwa na wahudumu wa bodaboda waliojawa na ghadhabu kufuatia kifo cha mmoja wao. Mwili wa Joseph Kamala mwenye umri wa miaka 84 ulipatikana katika kichaka karibu na soko la Township siku ya Jumatatu baada ya yeye kuripotiwa kupotea siku ya Jumapili. Mhudumu huyu wa bodaboda inasemekana aliuawa kwa njia tatanishi.
Na tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Yes. Na tunawajua, tutawataja jina kwa jina na tutachambuliana na wao siku kwenda nyingine.
Familia ya mwenda zake ikisema kuwa Joseph hakuwahi kukwaruzana na mtu yeyote, hivyo kifo chake kimeacha pengo kubwa katika familia.
Nasikitika sana kwa sababu tumeweza kumpoteza kijana ambaye alikuwa ametegemewa katika familia na ni kijana ambaye tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwake. Hakuwa msumbufu.
Wanabodaboda hawa wakinyoshea polisi wa eneo la Makindu kidole cha lawama, kwani visa kama hivi vimekuwa vikiongezeka na kutukia, ila maafisa hawa wa polisi hawaonyeshi juhudi za kutatua swala hilo. Aidha, waliahidi kuandamana hadi pale haki itatekelezwa.
Polisi ya Makindu haifanyi kazi. Yes. Na ndiposa unaona kwa leo hatutawasikiza, na kesho na kesho kutwa tuletewe wengine.
Sasa mmeanza kutuua. Mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia bidii anakuja kuuliwa pikipiki ikiwa imebakisha 3,000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi, tutaweka maandamano kutoka leo Makueni County, si hapa Makindu. Sawa? Vijana power. Tutaweka maandamano hiki Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Haki ya vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke.
Mary Kyalo, Undugu TV.